Wa kanisa. Injili ya Yohana sura ya kwanza, kama kuna mtu anaweza kuwa anatusomea ili niende haraka, chukua kipaza sauti. Kwanza mstari wa 17. Karibu.
Biblia inasema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati imetolewa kwa mkono wa Musa.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nifundishe neno kama ambavyo tumeomba. Hapa tunaona dini mbili tofauti, na mimi naona wewe uone hivyo. Kuna dini mbili tofauti. Dini ya kwanza inaitwa Agano la Kale na imeletwa kwa mkono wa Musa. Simeandikwa hivyo? Ni vizuri kuelewa hivyo kwamba Torati imeletwa kwa mkono wa Musa. Torati ni Agano la Kale, mapatano ya Mungu na Wayahudi ama Waisraeli kupitia kiongozi wao mkuu. Nani tumesema? Nani tumesema? Kwa hiyo sikiliza vizuri, Torati imeletwa kwa mkono wa Musa. Hiyo ni A. B, neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ningetegemea makofi mazito katika jina la Yesu aliye hai. Neema na kweli zimeletwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Hizi ni imani mbili tofauti. Kumbuka, Mungu alitembea na Wayahudi kutoka Misri na akafanya agano na wao, na kiongozi wao mkubwa akiwa Musa, yaani mwokozi wao alikuwa Musa. Ndiyo maana imeandikwa wote wakapita katika bahari, sawa, wawe wa nani? Wa Musa. Wakapita katika wingu, wawe wa Musa. Walikuwa washirika wa Musa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. B yake, neema na kweli zimeletwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa kuna dini ya pili inaitwa Ukristo, imeletwa na Yesu Kristo, na tena imesema neema na nini na nini. Bwana asifiwe. Sasa nichambue kidogo, neema ni nini? Neema ni upendeleo anaopewa mtu ambaye hastahili kupewa huo upendeleo, anaambiwa sasa unastahili, lakini wakati huo huo hastahili. Wewe na mimi ni miongoni mwa watu hao, tulikuwa hatustahili, hatufai, tumepotea. Yesu akaja katikati ya dunia ya leo, akatutafuta, akatuokoa, akatupiga perfume ya kiroho, akatusamehe, akatujaza roho, akatupa karama, akatupa upako. Pokeeni upako na karama katika jina la Yesu aliye hai. Huo ndio unaitwa neema, upendeleo. Bi yake kwenye hiyo dini ya Yesu anasema neema na nini na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi dini zimekuwa za ajabu. Watu unakuta mtu anahubiri hataji Yesu. Hiyo ni fake. Yesu ndio jiwe kuu la nini? La pembeni. Sisi ni wajenzi. Lazima imani ya kweli ya Kipentekoste ijenge katika msingi wa Yesu Kristo. Kile Biblia inachokisema hicho ndicho imani inakaa hapo. Na asubuhi ya leo Roho Mtakatifu yuko hapa Katikati ya ibada hii uko upako, iko fire kutoka mbinguni, imetutembelea leo, imetutembelea leo, imetutembelea leo. Roho Mtakatifu yuko hapa pamoja na kanisa lake. Sikiliza, hizo dini mbili, kila watu wana agano lao na wana wimbo wao. Kwa wasomaji wazuri wa Biblia, hata tukifika mbinguni tutakuwa na nyimbo mbili. Tutaimba wale watu wa Agano la Kale wataimba wimbo wa nani? Wimbo wa Musa. Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo 11, usome vizuri baadaye. Lakini sisi tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo. Haleluya! Kanisa, haleluya!
Amen.
Yule aliyepiga vita akashinda, akasema yote yamekwisha.
Amen. Amen.
Usilie, yote yameisha. Huyu ndiye kamanda wa vita, jemedari. Watu wanasema nataka kumuona Yesu. Mimi nataka kumuona Petro, sijui Yohana, sina. Mimi nikifika mbinguni sina haja na Musa, sina haja na Yohana, sina haja na Yakobo. Nataka kumuona kamanda wa vita aitwaye Yesu Kristo, ambaye ameokoa watu wote. Agano la Kale lilikuwa la Wayahudi tu peke yao. Unaposoma Biblia uwe unaelewa. Mimi ni mwalimu wa chuo. Unajua watu hawaelewi vizuri. Zile amri 10 zilihusu sana Wayahudi wakati huo kabla Yesu hajaja. Ndio maana ukisoma vizuri Agano Jipya, soma ambapo Yesu anasema nendeni mkashika amri zote. Anataja amri ngapi? Ukishika mbili, zingine zinapotea zenyewe. Hakuna cha Sabato, sijui kumbuka siku ya Sabato unamkumbukia nani? Hapana. Unajua unaposoma Biblia elewa. Ukitaka kufundisha ama kuhubiri vizuri, hapa natoa darasa pia kwa watu wengine wahubiri wenzangu, maana mko hapa. Ukipangwa kuhubiri, kabla hujaanza kuhubiria watu hapa, chumbani mwako uliko, kwa mfano tuseme Godfrey Abel, sivyo? Godfrey Meshaki. Wewe utahubiri Jumapili, tuna bishop anakupanga. Sasa umejikunja kwenye chumba chako na mke wako, namwambia watoto msipige kelele, naandaa ujumbe wa Jumapili. Ujiulize, unaposoma Biblia unajiuliza maswali manne. Moja, sio wakati unahubiri, ukiwa unaandaa ujumbe wako. Moja, nani anaongea kwenye hii habari unayoisoma? Pale unaposoma, sijui labda unasoma Kutoka 20 mstari wa kwanza, imeandikwaje? Kutoka 20 mstari wa kwanza imeandikwaje? Mungu akasema maneno haya yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nyumba ya utumwa Misri, usiwe na miungu mingine. Tuseme labda unaandaa huo ujumbe. Sasa unaposoma huo ujumbe unajiuliza nani anaongea hapa? Hiyo ni kanuni ya kuhubiri. Nani anaongea hii habari? Kwa sababu ndani ya Biblia Mungu ameongea ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia Shetani ameongea pia. Ndani ya Biblia punda ameongea pia. Ndani ya Biblia kuna watu wameongea na tena Paulo anasema hapo sio Bwana ni mimi. Sasa amesema vizuri huyo jamani. Sasa lazima ujue nani anaongea hapo. La pili, anawaambia akina nani. Hapo bado unajiandaa, hujaenda kuhubiri bado. Hiyo ni jambo la pili. Anawaambia akina nani? Kwa sababu katika Biblia sio kila ujumbe ni agizo la dunia yote. Vingine inaweza ikawa ni agizo kwako tu wewe, likaishia hapo hapo. Mwambie mwenzako elewa hilo nalo. Mwambie elewa, ndio. Unajua kanisa letu hili la PRC hatutaki kuwa na washirika wa shamba, hatutaki. Hatutaki. Wewe angalia maaskofu wetu wenye wazee wa kisasa. Ni kweli miaka imewakimbia, lakini wa kisasa. Sasa kama baba alivyo ndivyo watoto wanavyokuwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo watoto wanavyokuwa. Hatutaki washirika wasioeleweka eleweka, wamekaa kati upande upande. Hapana.
Unaposoma Biblia, nani anaongea kwenye habari hii? La pili, anawaambia akina nani? La tatu, kwa nini anawaelezea hivyo? Anataka kutatua shida gani kwao? Namba nne, mimi nayesoma sasa hivi, mimi Godfrey Meshaki, najifunza nini kupitia hii habari? Wewe ni mtu wa nne kwenye huo ujumbe, ndipo utatoa maana iliyo sahihi. Hiyo inaitwa hermeneutics, kanuni ya kutafsiri maandiko. Kuhubiri sio kuhubiri tu, kuhubiri ni sayansi, ni taaluma, sio kupiga kelele. Hapana, kuhubiri ni taaluma, ni shule. Na shule nyingine imeletwa hapa PRC asubuhi hii. Pokea hiyo shule katika jina la Yesu aliye hai. Lazima ujiulize. Ngoja nikufafanulie tu kidogo. Nisomee hapo msomaji. Funua pale kidogo kabla sija. Na mimi nilikuwa natamani kuja hapa. Nilikuwa naomba baba askofu anikaribisha. Sasa akanipigia simu akiwa wapi? Akiwa karibu. Nikasema asante Yesu. Maana nafasi kama hizi ni nadra kuzipata. Unazipata kutoka wapi? Soma Kutoka 20. Unazipata kutoka wapi nafasi kama hizi? Mpaka mtu awe amesema na kiongozi wako.
Tasoma
Soma na angalieni wote, fungueni wote. Leo sina mambo mengi, lakini itakuwa nzito sana leo mpaka upo.
Kutoka sura ya 20 mstari wake wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Aya, kwa kanuni yetu ile sasa, nani anaongea hapo? Anayeongea ni nani? Ni Mungu, maana amejitaja. Sasa amejitaja. Hebu rudia wasikie na kule nyuma.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Unasikia? Chanzo cha habari hii, msemaji mkuu wa hiyo habari ni nani? Ni Mungu. Aya, B.
Mstari wa pili. Mimi ni Bwana Mungu wako
Ndio. Anajitambulisha, sivyo? Anajitambulisha.
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Niliyekutoa katika nchi ya wapi?
katika nyumba ya utumwa.
Katika nyumba ya nini? Ya furaha.
Mstari wa tatu. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Tulia. Sasa kwa swali la pili, nani anasema? Tumesema ndio la kwanza. Nani anasema? Anawaambia kina nani sasa? Kwa nani? Anawaambia dunia yote. Unaona, anaongea na watu ambao wamekaa Misri. Sasa nauliza, wewe mzee, ulishakaa Misri wewe? Maana Misri inayotajwa hapo sio Misri ya kiroho. Unajua shida ya walokole ni kila kitu kifanya cha kiroho kiroho. Mungu anaongea kabisa na Wayahudi peke yao waliotoka wapi? Misri. Misri ya wapi? Hapa hii juu ya Ethiopia tu hapa Afrika hii kuna watu walikuwa watu wa Mungu wa Agano la Kale, wamewekwa mateka na Farao, amewatesa, akawatesa. Mungu akamtuma Musa mkombozi wao kuwaokoa katika mkono wa nguvu sana. Ndio Mungu anafanya agano na wao, agano la zamani, agano la kale. Mpaka hapo kanisa upo. Wanaona ilivyo vizuri? Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nyumba ya utumwa Misri. Sio Misri, usiweke kiroho pale, sio Misri ya kiroho. Misri kabisa hii hapa juu ya Waarabu hapo. Sasa walokole yeye ni kulocation, kila kitu ni kiroho. Hey, ni Misri ya kiroho. Sivyo. Sivyo. Ni Misri kabisa, na watu waliokaa Misri kabisa wapo na wanajulikana, wanaitwa Wayahudi, na wamekaa miaka mingapi imetajwa? 400 na ngapi? Na 30, sio? Sasa endelea kidogo tupate ule mwingine wa tatu.
Mstari wa 4.
Hiyo ni shule bila malipo.
Mstari wake wa 4.
Mstari wa 4
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
anawaambia ambao amefanya agano na wao.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Hebu acha tu hapo. Katika hiyo habari unakuta kuna ikumbuke siku ya nini? Nauliza, ikumbuke siku ya nini? Ya Sabato. Sasa kwa nini watu wengi mnasumbuliwa na watu wa Wewe? Anasemaje? Mwingine anasema wa Musa kule nyuma, sio? Mimi naomba niwaulize, ujumbe unaeleweka? Kuna kitu unajifunza kanisa hili, na Mungu asifiwe. Na tunaomba Hulilo na Juma au wakubwa wetu wasife haraka, tuyaone matendo makuu ya Mungu. Mimi si mtu wa hojo kama mnavyoniona, maumbile yangu ni madogo, lakini kilo zangu za kiroho ni nzito sana. Wakati naongea na Baba Askofu Hulilo nilimwambia hivi, sijakufahamu leo. Nimewahi kuja kuhubiri Tangi ukiwa kwenye msonge, na mama huyu huyu akanipikia ugali. Ila nilikuwa kijana sana, hakunikumbuka sana. Lakini akaanza kufuta isije akanipata. Nikasema mimi nikiamua kufanya kazi na wewe, siwezi kufanya kazi mtu asiyemaanisha. Wewe nakuelewa toka zamani ni jembe, mimi tutapiga kazi wote. Ndio maana nasema kanisa letu hili, kama Mungu ametuweka hapa, usiigize kuwa Mkristo. Maanisha, fanya si kwa kuigiza. Waigizaji wanaeleweka. Hapa tumekuja kwa kazi moja tu, katika jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, mimi na marafiki wazungu ambao wananisupport kidogo. Hiyo milioni 7 ningekuwa mtu wa tamaa, sina gari, sina nyumba, mzee Abeli. Ningepeleka kwenye kanisa, nimelomba, ningekula na wala washirika wasingejua. Mimi na mahitaji pesa sina, nina mahitaji lukuki. Milioni 7 sio hela ndogo kama hujawahi kushika. Kuna wengine watakufa bila kuishika. Kwanza siku na kihesabu kile kitita pale benki, mikono ilikuwa inatetemeka maana hujazoea. Unashika 200,000, 500,000, hapo ndio mwisho wako. Sasa milioni 7. Nikamuita mkango, njoo uone mambo hapa, Bwana amefanya. Na mimi Mungu namshukuru kwa kunipa mwanamke wa vile. Akasema tunapeleka kanisani. Mke wangu sio mwongeaji, hana maneno mengi hata hapa mnapomuona. Unaweza kufikiria tu tunaongeaga, ndio maana tumezaa watoto. Tuna watoto. Lakini ni mtu aliyelelewa sawa sawa. Kanisa, pokeeni neema ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Kwa lazima ifike mahali uelewe unayemtumikia ni nani. Hatuhitaji kufurahisha watu, tunahitaji Mungu afanye nini? Atukuzwe yeye. Ndio maana hata kuna makanisa ya ajabu. Leo ni kama niko kwenye shule ya Biblia, mtanisamehe. Ni hivi. Ukipoteza uelekeo wa kiroho, unaanza kutukuza vitu, kuinua vitu. Ndio vinaanza kuchukua nafasi. Kwa mfano, kuna makanisa wametukuza mavazi. Yaani akivaa vazi fulani anafikiri amekuwa mtakatifu. Nguo zote unazoziona ni pamba na katani. Nakwambia kweli, na miti, magome ya miti. Hata kiatu changu hiki ni plastiki kabisa hii nono. Hakuna kiatu wala nguo iwezayo kuwakilisha utukufu wa Mungu popote. Nguo zote unazovaa, hata Daniel Masunzu umevaa vizuri, umependeza kabisa rafiki yangu, lakini sio kwamba Mungu ndiye amefurahia kuvaa kwako. Hapana, aliyefurahia ni mchungaji Msipi na washirika wenzako hapa. Ndio maana nimekuambia umependeza. Umesikia, umekutana na mtu akwambia, Daniel umevaa shati umependeza. Mungu akakwambia hivi? Hakuna. Mungu anapendezwa na watu waliosafishwa kwa damu ya mwana kondoo, watu waliookoka wakajazwa na Roho Mtakatifu, wanatumia vipawa na karama zao sawa sawa. Hata leo ukiniona nimependeza, kwanza unapovaa ni mambo mawili au matatu. Moja, umevaa hivyo kwa nini? Kwanza wewe mwenyewe upendeze. Hiyo ndio maana ya kwanza. Unaisikia mama Jessica? Sijui Jessica au Jessica, Jessica. Ni hivyo, unapendeza wewe mwenyewe. La pili, unampendezesha kama umeolewa, unavaa ili mume wako akusifie kwamba umependeza. Nasema ukweli uongo? Lazima tuwe wa kweli. Nimekwambia kanisa hili sio la washamba. La pili, jamii inayokuzunguka ya Mwanza Furahie uvaaji wako. Ndio maana hakuna nguo ambayo ukivaa Mungu anakasirika, haipo, haipo. Huo ni ushamba. Isipokuwa utafute maeneo ya kuivalia. Hiyo tu. Yaani position, nafasi, wapi, nani, kwenye eneo gani utaivalia. Ukija na bukta za mpira au za kufanyia mazoezi huko, utaona wewe ni mwehu, maana umekosea njia. Lakini kuvaa bukta kwa ajili ya mazoezi si dhambi pia, si sawa? Mwambie mwenzako umeipokea hiyo. Hapa tuko kwenye shule ya Biblia leo. Tuondokane na ushamba. Watu wakipoteza nguvu za kiroho wanainua vitu, wanainua vyeo, wanainua majina, wanainua dini. Kila mtu akisimama, dini yetu, dini yetu, dini yetu, dini yetu. Hapa tunahitaji Yesu ainuliwe juu. Maana imeandikwa Yesu akiinuliwa juu atawavuta wengi kuja kwake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike mahali watu waelewe hayo, na hasa kanisa letu hili. Mimi nataka, maana Mungu ametupa nafasi, tuitumie sasa kuwajenga watu wetu sawa sawa, ili hata ukitoka kusema naanzisha kanisa Kenya, hawatakuona wewe mshamba kutoka Mwanza, watakuona kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Maana kanisa letu likavuka hadi mipaka, ni lakini hii ni international.